Issue ambayo pia watu wengi tu zaidi wanafollow pale katika social media ni issue ambazo pia zinaendelea kule Tanzania, ambao pia inaingia tu siku ya nne, wakiwa tu tayari waliweza kupiga kura rais kuweza kutangazwa, lakini bado hawajaweza kufunguliwa internet kabisa ama network kule Tanzania. Na pia televisheni zote zimeweza kufungwa kule. Televisheni ambayo pia inafanya kazi ni ya serikali pekee kule Tanzania kufikia sasa. Kumbuka tu leo ni siku ya nne baada tu ya uchaguzi kuweza kufanyika kule Tanzania, lakini bado inasemekana Dar es Salaam na maeneo mengine bado maandamano yanaendelea. Kitu ambacho pia inasemekana kwamba kuna vitu vingi zaidi wanaficha, lakini kuna picha ambazo pia zinaendelea kuzungushwa tu ama video ambazo pia zinaendelea kuwa shared pale katika social media, katika media zingine hapa pale katika mtandao wa Twitter ikiongozwa tu na BBC, Al Jazeera, ikisemekana tu ya kwamba kuna baadhi ya watu wengi tu zaidi wameweza kufariki kule Tanzania tangia tu maandamano yaweze kufanyika ya uchaguzi ambao pia watu wengi tu zaidi hawakuwa na expect, ikiwemo tu rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ambaye pia bado tension iko juu zaidi kwa sababu mpaka sasa hivi rais hajaweza kuapishwa kabisa baada tu ya kuweza kushinda kura na 98%, kitu ambacho pia kimeweza kuwashangaza watu wengi zaidi, ikisemekana tu ya kwamba hata Museveni mwenyewe hajawahi weza kushinda hivyo kura kabisa, kitu ambacho pia kimeweza kuleta tension kubwa zaidi kule Tanzania kwa sababu Gen Z wa kule Tanzania walikuwa wameweza kusema tu ya kwamba hawataweza kuenda uchaguzi kabisa, kitu ambacho pia kiliweza kufuatiwa na maandamano, na kufikia sasa inasemekana tu watu wengi tu zaidi wameweza kufariki, ambao pia wanajaribu tu kuweza kuandamana ama kuweza kujaribu kupinga serikali tu ya Samia Suluhu Hassan. Kumbuke tu tayari curfew iliweza kuwekwa huko Dar es Salaam na maeneo mengine Tanzania, hakuna kutoka nje baada tu ya saa 12 jioni, watu wote wanafaa kuwa ndani. Ni jeshi tu ambao pia iliweza kutoa amri, na kumbuke tu leo ni siku ya nne tu hiyo amri ikiendelea kufanya kazi, na inaonekana tu bado Watanzania wako kwa giza kabisa kwa sababu hawana network, na inasemekana kwamba kuna shortage ya chakula na pia ya maji na electricity ama umeme. Wameweza tu kuna watu wengine tu wanashuhudia ukosefu wa vitu kama vile na vitu ambavyo pia watu wengi tu zaidi ama tu Umoja wa Mataifa inasemekana tu ya kwamba inafaa kuweza kuingilia kati, na ni issue ambayo pia watu wengi tu zaidi wanafuatilia pale katika mitandao za kijamii, kitu ambacho pia kinaendelea kufanyika kule Tanzania, kwa sababu kwa mara ya kwanza kwa historia ya Tanzania hawajaiweza kushuhudia maandamano kama yale. Na ni issue ambayo pia tutakuwa tuna follow katika Udaku 254, na make sure umesubscribe ili tuendelee kupatia story ambazo zina trend.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
the what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.